Inua mikono yako juu. Nataka umshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kufungua kongamano letu. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa nafasi hii. Mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya wakati huu. Ujiachilie mbele za Bwana kwa sekunde chache kabla sijamleta mtumishi wa Mungu, baba yetu Mtume Dunstan Maboya kwa ajili ya kufungua kongamano hili la baraka katika wiki hii. Nenda mbele za Bwana. Baba asante. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa kibali chako. Asante kwa uzima wako. Asante Bwana kwa wokovu wako. Jina lako litukuzwe. Jina lako libarikiwe. Asante kwa kongamano hili la kuvunja kila kizuizi cha mema juu ya maisha ya watu wako. Asante kwa sababu utukufu wako upo katikati yetu ili kufanya mambo yote kuwa sawa kwa kila mmoja kuanzia siku ya leo mpaka mwisho wa kongamano hili. Baba, utahusika na watu wako na jina lako litakwenda kutukuzwa. Pokea sifa zote na utukufu. Sema, Bwana Yesu, niko tayari, nihudumie kwa jina la Yesu.
Nihudumie kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku nzuri kabisa ya baraka, siku ya kwanza ya kongamano letu.
Yes.
Ninajua kabisa kwamba litakuwa ni kongamano la baraka sana sana sana.
Amen.
Mpaka siku ya Jumapili Mungu atakuwa ametenda mambo makubwa mno mno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwamba baba yetu Apostle Dunstan Maboya yuko hapa. Hebu mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Ili sio jambo la kawaida.
Yes.
Ili sio jambo la kawaida.
Ida.
Na kama kuna mtu alikuwa anafikiria labda hata kuja, basi utampelekea ujumbe kwamba alikuja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu yeye ndiye ambaye atafungua kongamano hili na kuweza kutuwekea msingi na kutubariki, sitaki kuchukua muda mrefu sana. Ninataka usimame kila mmoja, alafu utamshangilia Bwana Yesu anapokuja madhabahuni kwa ajili ya kufungua kongamano hili.
Yes. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jehovah. Yes.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote?
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Chukua kiti chako cha muujiza. Amen.
Yes.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya saa hii ya dhahabu. Amen. Aya saa ambayo iliyotengwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kuweza kuwa ndani ya kongamano hili. Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawaelewi umuhimu wa kongamano. Kongamano Ni kitu muhimu sana kwa mtu kupata makuzi na nguvu za ndani. Kwa nini nilikuwa nakutia moyo ya kwamba usikose muda wote wa kongamano hili?
Yes.
Hata kama ulikuwa umebanwa na mambo mengi mengi pembeni, basi hayo mambo katika kipindi hiki ambia hapana, ninakwenda ndani ya kongamano ili niweze kupata misuli ya kiroho.
Yes.
Wakristo wengi huwa tumezoea kupenda kuombewa tu, kuombewa. Yaani anaenda kanisani kwa sababu ya kuombewa magonjwa. Tunakwenda kanisani kwa sababu ya shida tulizonazo. Lakini hatuendi kanisani kwa ajili ya kukua kiroho. Lakini nayo habari njema kuambia, mwisho kongamano hili afya yako ya kiroho haitabaki jinsi ilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwako. Ni muhimu sana kwako kuhudhuria kongamano. Wakristo wengi ambao wanapata mafundisho, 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 hata wakati wanafika kwenye kipindi cha shida fulani ni ngumu sana wao kuyumba. Lakini ninaamini kitu kitafanyika. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu ameleta walimu wengi, wengine wametoka mpaka Mbeya, kila kutule fijo na loli. Akutule fijo.
Hallelujah. Amen.
Yote hii ni katika kuhakikisha unashiba kiroho, unashiba kiroho. Sasa mimi nisizungumze sana, nimekuja kuzindua kongamano hili. Na mbingu inaelewa, sema amina.
Amen.
Na kama jinsi mtumishi wa Mungu alivyotoa matangazo yake kusema kuvunja vizuizi vya mema. Kwa sababu mawazo ya Mungu siku zote kwetu sisi ni nini? Ni mema, na kutupa tumaini katika siku za mwisho.
Yes. Yes.
Yaani sio siku ya kufa, wakati wa uzee. Amen. Maana wengi wakisoma bwana mawazo ya Mungu ni mema kutupa tumaini katika siku za mwisho, nadhani siku ya kufa inakwenda mbinguni. Hapana. Angesema siku ya mwisho ndio ilikuwa inahusu mauti. Lakini siku za mwisho ni wakati wa uzee wako.
Yes.
Kwa sababu tunachukua ile miaka ya utoto, sema amina, kuanzia 0 mpaka 35.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja miaka ile ya ujana na nguvu, haleluya, kuanzia 35 mpaka 60, haleluya.
Amen.
Alafu tunakuja kwenye uzee inaitwa lala salama, sema amina.
Amen.
Sasa ule wakati wa uzee ule ndio mambo yako yanakwenda kuwa mazuri.
Hallelujah.
Leo hii unakuta wazee wengi mambo yao yamekuwa sio mazuri kwa sababu walichezea haya maisha kati ya miaka 35 na 60. Na ukicheza tu hapo lazima utaumia mbele huko. Ndio unakuta unalani watoto wako, unalani wajukuu zako, hawakutunzi. Wakutunze kwa andiko lipi? Watoto wanatakiwa kuheshimu wazazi.
Yes.
Anasema heshimu baba na mama, siku zako ziweze kufanya nini? Kuzidi. Lakini wazazi wema wanaweka urithi mpaka kwa watoto wa watoto wao.
Yes.
Unaona kazi? Yaani watoto wanatakiwa kutuheshimu sisi, na sisi tunaweka urithi kwa wajukuu. Sasa hayo ni andiko moja, lakini lina fumbo ndani mle. Sasa huyu mzazi anataka kuheshimiwa, lakini urithi kwa wajukuu hana. Na mzazi yoyote ambaye ameweka urithi mpaka kwa wajukuu, hata mtoto wake akimnyima pesa hashtuki, kwa maana anayo akiba.
Yes.
Unanielewa ninachosema hapa? Kwani mtoto ili aweze kuishi maisha marefu, la kwanza lazima aheshimu baba na mama, siku zake ziweze kuzidi. Lakini kama wazazi wako hauwaheshimu, alafu nasema apostle niombee, nasikia roho ya kufa, yale maombi yangu yataweka msisitizo ufe wiki hilo hilo. Ninaomba kwenye kongamano hili uzito mkubwa, tuwaheshimu wazazi wetu.
Amen.
Tuheshimu wazazi. Na wazazi Wako aina ngapi?
Mbili.
Mbili. Anasema ya kwamba waheshimuni wazazi wenu katika Bwana. Sema amina.
Amen.
Alafu heshimu baba yako na mama siku zako. Yaani unapomheshimu mchungaji wako, Biblia anasema ni haki.